Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli hali. Nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kwa uwezo wake na utukufu wake leo hii tumekutana katika siku tukufu yaumul juma, aljuma adhimu, aljuma ambayo ndani yake tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la kushukuriwa sana, lakini pia ni jambo ambalo kwa watu wenye akili ni jambo tukufu sana, kwa kutumia nyakati zao, kwa kutumia muda wake, kwa kutumia mwili wake, kwa kutumia akili yake katika kujielekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Ramadhani tumeidiriki, Ramadhani tumeipokea, sasa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unapoupokea mwezi mtukufu kama huu, yapo mambo ambayo inatakiwa uyazingatie kwa makini. Yapi ambayo unatakiwa uyazingatie kwa makini? Jambo la kwanza ambalo la kuzingatia, jua kabisa na kutambua Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ili Uislamu ukamilike katika zile nguzo zake tano, basi nguzo miongoni mwako mojawapo ni watu kufunga mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Hili ni jambo ambalo unatakiwa ulidiriki katika akili yako, kwa maana ulifikiri katika akili yako, ikiwa Allah amekupa uwezo huo wa kuweza kutambua, lakini pia ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa siha ya kitu kama hicho. Ndugu zanguni, ni kitu cha msingi sana katika vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa kuvizingatia kwa umakini sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi, yeye ni mkwasi. Kwa vipi amekudiriki wewe kuweza kuupata mwezi wa Ramadhani? Kwani Allah kuna wangapi tayari amewachukua wapo leo hii katika makaburi, na hususan tupo katika janga hili, janga ambalo linatesa dunia. Wangapi kati yetu ambao ni wanadamu kama sisi tayari wapo katika makaburi, wapo katika mwanandani, wamehifadhiwa, watayari wameikosa Ramadhani. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia unapofika mwezi wa Shaabani, lakini pia hata ndani ya mwezi wa Shaabani kipi cha kusema? Tulikuwa tunasema Allahumma ballighna Ramadhan, e Mola wetu tufikishe mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ndani yake ina faida kubwa, Ramadhani ndani yake ina siri kubwa miongoni mwa asrari ambazo ikiwa kama tutazitumia kwa umakini na kuyajenga yetu kiutaratibu mzuri, naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala yapo mambo ambayo tutapata faida nayo, lakini naamini baada ya kutoka hapo kipo kitu ambacho tutakachokipata, si kingine isipokuwa ni watu kutoka katika hali fulani kuelekea katika hali fulani. Ramadhani imekuja na sisi tumeipokea. Baada ya kuipokea Ramadhani yetu, sasa yatakikana tuyafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia, lakini tukatazike na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tukatazike nayo. Tupo katika kipindi kigumu, tunafunga katika wakati mgumu, wakati ambao hali ya dunia imebadilika. Sasa nini ambacho unatakiwa kufanya? Unachotakiwa kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ni hiki ambacho leo hii ninakipata kupitia katika sura tukufu, Surat Al-A'raf aya 56. Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo alipokuja sasa kutueleza, kwa maana wapi wakati sasa ambao tunatakiwa tufanye mambo ya msingi, wakati wa kufanya. Mwenyezi Mungu alipomaliza katika aya hii alipokuwa anasema inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah anasema hakika rehma ya Allah tabaraka wa taala iko pamoja, ipo karibu na wale ambao wanaotenda matendo mazuri. Itumie Ramadhani katika kuipokea, kuyatenda matendo mazuri. Ikiwa leo dunia imefungamana katika mfumo wa kiakili umefungwa, yani kila mmoja leo akili yake imenasa, hususan unaposikia amekufa mtu fulani, au nchi fulani umekufa watu 200,000, watu kadha, watu kadha. Lakini pia ukisikia hata kwenye nchi yetu hii ya Tanzania watu wanavyoongezeka kadiri kila siku watu wanaongezeka, kwa maana nafsi nayo inarudi nyuma. Sasa kwa kule nafsi yetu kurudi nyuma, tunatakiwa tupate kitu kimoja, si kingine isipokuwa tuwe katika watu muhsinina, watendao matendo mazuri. Ramadhani ni mwezi mtukufu na umetukuka mwezi wa Ramadhani kwa sababu inatekelezeka nguzo miongoni mwa nguzo katika nguzo tukufu ya Uislamu, ni nguzo saumu ya kufunga. Ndugu zanguni, tutende matendo mazuri. Na hapa nitoe angalizo, kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwadiriki mambo kadha wa kadha, amewadiriki kuwa na mali, walikuwa wakijitolea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Isije ikawa kwamba janga hili la korona ndio ikawa sababu ya nyie matajiri kuto kutoa tena. Nyie matajiri mnatakiwa mtoe, muwape maskini, ili wale maskini watakapokuwa wamefungika ndani, yani mtu anafunga mara mbili, anafunga kweli, kafunga mwezi wa Ramadhani, lakini akitazama kafungwa pia ndani. Sasa nyie matajiri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, mnatakiwa mtoe hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amewatunuku, muwape wale ambao wasiokuwa hawana, ili mtu akifungika ndani anafunga Ramadhani akiwa na uhakika baadaye atapata futari yake iliyokuwa nzuri. Niwahusie nyie matajiri ambao Allah amewaruzuku, toeni katika vile ambavyo Allah amewadiriki. Lakini pia Uislamu ni dini nzuri sana. Leo hii inawezekana kuna yule ambaye alikusudia kwenda hija, inavyoonekana hija inaweza isiwepo. Sasa kama we Allah amekudiriki kwa kile ambacho kiasi ulichokiweka, ima milioni 10 au milioni 12 au milioni 15 au kadha wa kadha, ndugu yangu, kwa kupata fadhila hiyo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'mal binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika ya mambo yote yana makusudio, kila jambo lina nia yake, yani kila kitu kina makusudio. Ulikusudia kwenda hija, lakini inawezekana Allah asidiriki wewe kwenda hija. Basi ebu kwa hicho ulichokipata na kwa janga hili tuliokuwa nalo, inawezekana hujui kesho yako ni ipi, inawezekana Allah akachukua roho yako. Nini kule tu ulipotia nia yako kwamba wewe unataka kwenda hija, kabla hujafika Allah tayari anakulipa. Chukua hicho kiwango cha pesa yako kutokana na watu, kuna watoto yatima, kuna wajane, kuna watu maskini, kuna watu mafakiri, hebu kigawanye, wape hao watu. Wape hao watu kwa mwaka huu, sema mimi nimetoa, na ili hali tayari ushakwenda hija, kwa sababu ulikusudia kwenda hija, isipokuwa kuna vizuizi ambavyo vimekufanya nini, vimekushinda, kwa sababu janga hili limesababisha watu kuto kwenda katika nyumba tukufu, katika mji mtukufu, mji wa Maka. Tumia pesa yako hiyo kuwagaia mafakiri, kuwagaia maskini. Ndugu zangu, hali hii ambayo leo hii mnaiona ya mtu kukaa ndani hana chochote, ilhali wewe tayari una milioni 10 ambayo iko benki. Milioni 10 hiyo ulikubali kweli uende hija, lakini je, Uislamu ni dini ya nidhamu sana, na Uislamu ni dini ambayo inakwendana na makusudio. Uislamu ni dini ambayo inakwendana na wakati. Limetokea hili, linatafutwa njia hii. Huo ndio Uislamu. Yani Uislamu unapotokea mlango huu, basi mlango mwingine unafunguka. Mlango wa hija umefungwa, basi umefunguka mlango wa sadaka, watu kutoa. Tuchukue hichi ambacho tulichokiweka kwa ajili ya hija tukitoe, ili wao Waislamu ambao watakaokuwa wamefunga katika mwezi wa Ramadhani, ili hali pia wamefungika majumbani kwao, wamefungika ndani, ukienda kumpelekea viroba vya mchele, ukampelekea maharage, ukampelekea skali, ukampelekea ngano mtu huyo kupitia pesa ile ile ambayo ulikusudia kwenda hija, ndugu yangu, utakuwa umefanya jambo moja adhimu sana, na Allah atakulipa badal. Mwenyezi Mungu atakulipa mara mbili, atakulipa kwa makusudio ya kwenda hija, lakini pia atakulipa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho ulichokitoa. Ndugu zangu, Allah ni mkwasi na Allah analipa sana. Allah ni mkwasi na Allah analipa sana. Usifikiri uchache mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, usifikiri udogo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiri sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifikiri sana katika kumfikiria Mwenyezi Mungu na utukufu wake na mwenendo wake, utapata makubwa sana. Na hapa nataka tufikiri. Inawezekana mtu akajiuliza, la hasha wakalla, Hija ni nguzo ya tano katika Uislamu. Nguzo ya kwanza ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, lakini la pili iqami sala wa itai zaka wa saumu Ramadan wa hijjil bait. Kwanza ni kushuhudia, lakini kusimamisha swala kwa maana ya kudumisha swala, lakini pia kutoa zaka. Alafu nguzo ya nne ni watu kufunga mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, kufunga ni ibada tukufu sana. Imsak ni kujizuilia. Hija ni nguzo ya tano. Sasa we Allah subhanahu wa ta'ala alikudiriki kuwa na pesa au ulikusudia mwaka huu uende, lakini ndio hicho, kutokana na janga hili la corona limekusababishia wewe kutokwenda kutekeleza nguzo hiyo ya tano. Ujui kesho yako, inawezekana kesho ukakutana na malakul maut akachukua roho yako. Hicho kiwango cha pesa ulichokiweka kitumie sasa hivi kukibadilisha, kuwatafuta wale ambao mafakiri, mayatima ambao walikuwa wanakusudia kupata kitu kama hicho, kwa sababu hali ni ngumu, hali ya maisha ni ngumu. Sote tunatambua na sote tunajua, kwa sababu dunia leo hii imepata mtikisiko wa kiuchumi. Hivi mtu wa chini huyu inakuwaje katika mtikisiko? Mtikisiko wake unakuwa ni mkubwa. Ombi langu na usia wangu, nyie matajiri, toweni mali zenu kuwapa hawa mafakiri, hawa maskini, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie hawa watakapokuwa wanafunga wakiwa na imanan wa ihtisaban, wakiwa na imani ya kikweli kweli, lakini pia wakiwa wanataraji kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa wakiomba kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana akiinua mikono yake mtu ambaye aliyofunga kipindi ambapo amefuturu akainua mikono kumuomba Allah, ni miongoni mwa dua ambazo zinakubalika, dua ambazo zinakubalika moja kwa moja ni dua ya mtu ambaye aliyofunga kipindi ambapo anafuturu. Ndugu yangu, unaitaka pepo, chukua pepo kupitia hili. Pepo ni rahisi sana kuipata. Yani kwa hili tu, ikiwa wewe mwenye milioni 10, mwenye milioni 20, mkipatikaniwa watu 10 mkaenda sehemu fulani, kwa maana yake mkawagharamikia wale watu wa kijiji kile au watu wa eneo lile kwa zile pesa ambazo mlikusudia kwenda kufanya ibada ya hija. Hivi tunaamini watu hao kweli watakaa kwenye dhiki ya njaa? Watu watafarijika, kwa maana kwanza atafunga ametulizana, kwa maana funga ni ibada, lakini pia hatofungika kwa maana ya kufungika kutokuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kumsababishia kukosa kufuturu baadaye. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, Ramadhani imetuingia na tuupokee mwezi wa Ramadhani. Tukiupokea mwezi wa Ramadhani kwa kutoa vyetu ambavyo Allah ametudiriki, ili nini? Ili tuingie katika inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, tuingie kwamba sisi rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu, iko pamoja na watu muhsinina, na sisi tuingie katika watu wenye kutenda matendo mazuri, watu ambao wanaotenda matendo mazuri. Wanaotenda matendo mazuri ni wale ambao wanawafikiria watu wa chini. Yani wewe ambaye unataka kutenda matendo mazuri, mtazame yule wa chini yako. Ukimtazama wa chini yako utajigundua kwamba mimi natakiwa nimuhudumie huyu, kwa maana leo hii hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mwenye elimu, hakuna shekhe, hakuna waziri, hakuna rais, hakuna nani, hakuna askofu, hakuna nani. Sote tumesalenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiasi gani Allah anaonyesha utukufu wake. Sasa sisi ili tuweze kukubaliwa, ndio maana leo tunasema tuombe sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, siri ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili ghadhab ziweze kuondoka, mojawapo ni kutoa sana. Yani kutoa kunapunguza ghadhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. As-sadaqa tutfi'u ghadabu rabbi, Mtume anatuambia sadaka inapunguza hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah, lakini huku tukimuomba Allah tunatoa vyetu tulivyokuwa navyo kumpa yule ambaye wa chini yako. Utakapompa wa chini yako, basi amini na kutaraji Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyanyua daraja na atatuondoshea kupitia wale wa chini yetu watakapokuwa wanatuombea dua. Na nyinyi ambao mliotoa kuwapa, mkatoa kwa imanan, ukatoa ukiwa na imani lakini ukiwa na ikhlas. Ndugu yangu, ukitoa kwa hilo, Allah atatuondolea mabalaa haya na atatuweka katika njia ya sawasawa. Kila mmoja atakaa katika mustawa ambao Allah anautaka na ndio ambao kila mmoja anakusudia. Leo hii jitazame we tajiri, jitazame we maskini, Kila mmoja leo yupo katika hali mbaya. Yani leo hakuna mfalme, na ugonjwa huu ulivyokuwa hatari hauchagui tajiri, hauchagui maskini, mpaka tajiri anaumwa. Yani laiti kama matajiri mngekuwa mna uwezo wa kutoa pesa zenu, yani kumuonga, leo hii kuna watu kweli wangeishi katika ulimwengu wa kidunia, lakini tayari wamechemsha. Yani hakuna mtu ana kila kitu, ana mali mpaka ajui hesabu yake, lakini tayari anakumbwa na umauti na anakufa kwa ugonjwa huu ambao leo hii Allah ametuletea. Sasa nyie matajiri, tumieni fursa hii, kwa sababu hujui, inawezekana kesho kwa kupata ugonjwa huo ukaondoka ukafarikiana na dunia, alafu ukajikuta umeacha mali ambayo hukuitumia kwa ajili ya Allah, hukuitumia kwa ajili ya kutoa kuwapa wale ambao wanastahili kupewa. Ndugu zanguni, Ramadhani tumeipokea. Kuipokea kwa Ramadhani ni kutenda matendo mazuri. Matendo yenyewe ni matendo mojawapo ni kutoa, lakini kubwa ni kukithirisha sana kumswalia Mtume, lakini kubwa kufanya sana ibada za qiyamu laili. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa tunaelezana habari hizi za masala ya funga, kwa sababu Ramadhani imetuingia sasa, lazima tuelezane habari za nini kufunga. Na yule ambaye Allah atamdiriki, ikiwa kuna chochote hujafahamu katika imma somo letu la funga, basi weka comment yako, alafu tutapitia maelezo yako na kuyafanyia darsa ambayo lengo na makusudio jamii ipate faida. Tupo katika mwezi wa Ramadhani, tutaelezana nini mambo yanayopatikaniwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukiweka comment yako ukaweka mada yako husika ambayo inakutatiza kuhusiana imma na sala la funga, basi inshallah tutakapopitia tutakuelewesha kupitia Qur'ani, lakini pia kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwatakie Ramadhani iliyokuwa adhimu, Ramadhani iliyokuwa imetukuka. Tutulize mioyo yetu, tupate utulivu, utulivu ambao utatusababisha kuweza kukubaliwa dua zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuondoshee mabalaa kwa uwezo wake na utukufu wake, na kwa baraka ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani tunauomba, na kwa baraka ya Allah tabaraka wa taala aondoshe na atupe salama na amani katika nchi yetu, nchi yetu ya Tanzania, na aisalimishe dunia yote iwe katika salama na amani mpaka siku ambayo tutakutana nake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.